Kila mtu ameshamaliza kukopi notes? Ndio. Juni Daizo. Simama juu. Njoo mbele. Nakukabidhi hii barua, naomba usisome. Nenda moja kwa moja mpaka nyumbani, umpelekee mzazi wako Daizo.
He Mungu Baba, tuseme hunioni ninayoyapitia, mbona ni magumu sana. Hivi nifanye nini Baba, nifanye nini ya matatizo, mbona kila siku nanyanyasika, ingawa.
Mwalimu, mwalimu. Mwalimu.
Ehe, bora ulipokuja. Njoo, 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 nakuomba mzazi.
Nimezingatia wito.
Asante tena, nashukuru kwa wito wako. Karibu sana. Wewe ndo Daizo mwenyewe?
Mimi ni mzazi.
Mzazi wa Juni? Okay, nakuomba kidogo hapo. Sasa unasikia ndugu Daizo?
Sawa.
Mimi nimekuita kama mwalimu wa Juni. Lengo la kukuita, mtoto wako hajakidhi vigezo vya kuja navyo shule. Moja, kaishiwa ada. Mbili, anakuja bila uniform. Na wewe kama mzazi nishakuongezea muda mara kitambo, lakini hutaki kubadilisha maisha ya mwanao. Kwa nini lakini unafanya hivyo vitu wakati unajua huyu ni mwanafunzi na anahitaji haki yake ya msingi?
Mwalimu, sio kwamba mimi nimelipinga lile sawa, ila ugumu wa maisha yangu ndo unanifanya mimi napata machungu muda mwingine mwanangu anayoyapitia. Natamani afanane na wanafunzi wengine, avae viatu socks, lakini maisha ndio yamenikaba babangu. Ona? Na hapa sio kwamba nilikuwa natulia tu, kuna kazi naifanya, nikimaliza nitampatia baadhi ya nguo, nitatanguliza baadhi ya nani ya ada ya shule. Nina machungu na hilo mwalimu.
Yaani sikiliza mzazi, sawa? Mimi mpaka inapofika stage na kutumia barua, ujue limeshakithiri. Wanafunzi wote wanavaa sare, lakini mtoto wako anakuja amevaa sketi tu.
Mwalimu,
Havai shati na bado ada hajalipia, mpaka chakula shuleni anakula chakula cha wanafunzi.
sikupingi hilo. Mimi nimefika shuleni nikaona mabadiliko kweli.
Usinipotezee muda, nina mambo mengi sana nataka nikafundishe darasani.
Wenzake wanapendeza.
Sikiliza, mimi ninachokihitaji kwa huyo mtoto, naomba mabadiliko. Mtafutie ada kwa huruma yangu kama mwalimu. Mtafutie hata nusu ya ada, mtoto aendelee kuja shule. Pia umtafutie na shati.
Sawa.
Havai hata viatu, anakuja na ndara. Huyu ni mwanafunzi gani?
Mwalimu, nitalifanyia kazi.
Unaniharibia sifa katika shule yangu.
Nitalifanyia kazi.
Mwanao alikuwa na akili nzuri sana, lakini kwa sasa ameshaanza kubadilika, angalia mpaka mitindo. Ni kwa sababu ya malezi ya mzazi. Hebu naomba ufuate sheria za serikali, sawa?
Mwalimu, nitalifanyia kazi.
Vinginevyo nitakufunga kama mzazi.
He Mungu Baba, tuseme hunioni ninayoyapitia, mbona ni magumu sana.
Ila maana ninayoyapitia
Hivi nifanye nini Baba, niepuke na haya matatizo, mbona kila siku nanyanyasika, ingawa wewe upo hai.
hivi nifanye nifanye nini matatizo, siku nanyanyasika,
Aya, ya, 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 ya.
Juni, nipatie maji mwanangu ninywe kwanza nipoze po. Juni mwanangu, nakupenda sana. Na usije ukajisikia vibaya kwa nini mimi sikutimizii mahitaji yako ya shule. Naamini kabisa unawe unapenda kusoma. Ila mimi ninayoyapitia haya yananifanya nimkumbuke mama yako marehemu. Lakini basi watu wanasema aliyeyumba leo ndio atakayeyumba kesho. Na mimi ataisha. Tutapata furaha tena, tutapata nafasi nyingine. Mungu aweze kututupa. Na mimi ninachokipambania natafuta haki yangu, siibi. Kwa usijali.
Twakukumbuka, twakukumbuka. Maswali yalikuwa mengi kwa mwanao Lozi, mara niulize mama alishaenda wapi wapi, eti lini atarudi, nataka nimuone mama.
Ehe. Kila nikija namkuta mtoto. Sasa leo nimekufuma.
Najua pata kiti akalie mgeni. Karibu basi.
Sina haja ya kukaa. Nimechoka na ngojera zako za kila siku.
Unaweza kusema ngojea, lakini sidhani kama kuna sehemu labda nimekukwaza.
We mpuzi nini? Yaani mpaka sasa umeshanikwaza. Sijui unanielewa vizuri. Sasa sikiliza. Naomba uniambie lini utanipa hela yangu.
Bosi, mimi naamini nitakupa tu hela yako. Nimepata vibarua na siku ambazo ulikuwa unakuja kunitafuta hapa, nilikuwa nipo kwenye kazi natafuta kwa sababu naelewa kabisa kwamba nadaiwa. Kwa hiyo kesho nikipokea hela nitakupa balance, nitakutangulizia tu ili na mimi niendelee kuikizi familia yangu hapa, mtoto apate kula. Ni hivyo tu, na nisipopata basi nitaenda kukopa hata kwa mtu niweze kuziba kwako.
Sawa, wewe unazungumza hivyo. Hivi wewe unajua ni miezi mingapi ambapo umekaa bila kunilipa kodi yangu?
Bosi, hiyo inafahamika, ni miezi 7 nimekaa bila kukulipa hela yako.
Sawa, miezi 7. Kila mwezi shilingi ngapi?
25,000 kila mwezi.
25 mara 7 ni shilingi ngapi?
Hapo kidogo hesabu zinanichanganya. Juni mwanangu atusaidie hesabu. Yeye ni mwanafunzi.
Haina haja ya Juni. Haina haja ya kumuita sijui Juni sijui nani. Hesabu inajulikana, 189,000 kama kitu hicho. Sasa basi sikiliza. Hizi nyumba zangu hizi sio mazingira yako. Nataka nikwambie kitu hiki kimoja. Wewe ni maskini tu, huna lolote.
Mzee wangu umeongea mengi sana. Yote nimeyasikia. Ila mimi ningependa tu nikukumbushe hivi, hakuna mtu aliyeumbwa akapenda umaskini. Na sikumbuki kama Mungu aliwahi kutuuliza kwamba tuchague kati ya umaskini na utajiri. Na kama Mungu angepata hiyo nafasi ya kutuuliza hivyo, basi mimi ningechukua utajiri. Mimi yani labda tufanye tu kwa ufupi, mimi hela yako nitaitafuta. Lakini nakuomba nisitiri kwa hiki kipindi ambacho nakipitia kigumu. Mimi ni mwanadamu kama wewe tu.
Sina haja ya kukusitiri. Kwa sababu nikisema nikupe muda, mimi ndo nitaumia. Sasa nakupa siku hii moja ya leo tu. Ukiona kesho nimeingia hapa jioni ya kesho, naomba nikute pesa zangu. Nisipozikuta, nikute umetoa makabrasha yako humo ndani. Sijui tunaelewana vizuri. Mimi naondoka.
Kwa maskini hatusaminiki. Hata ukitenda mema unaonekana mbaya. Sasa nifanye nini anielewe?
She.
Ashe.
Mbona wanizalilisha bana? Kaa bana kwenye sofa bana. Inuka, kaa kwenye sofa.
Lakini mbona hapa mbona panafaa?
Kaa kwenye sofa bana, inuka.
Mimi nikajua wanakaga hapa hapo baadaye
Ala, wanizalilisha bana, kaa kwenye sofa bana.
nikajua labda nitavunja.
Karibu sana bana. Rafiki yangu karibu sana bana.
Mimi nimekaribia.
Karibu sana, karibu sana.
Nashukuru sana.
Watumia kinywaji gani hapo?
Bana mimi naona hayo masuala ya kinywaji tuyaache kwanza. Na jambo muhimu ndilo nifanye mimi nifike hapa. Mimi bana ndugu yangu. Matatizo mengi kila kunapokucha matatizo yanazidi kuwa makubwa. Yaani hapa nina hela nyingi sana nazodaiwa kwa watu, madeni mengi sana. Mwanangu jana amefukuzwa shule, sijakaa sawa, mwenye kodi naye ananidai kitu kama 100,000 na kitu hivi. Unaona? Sasa nikaona kwani nateseka wakati ndugu zangu wapo, rafiki zangu kama nyinyi ambao mmeendelea kidogo. Nikaona nije bana uniazimishe hata ka hela kidogo unikizi mahitaji ya pale nyumbani, mtoto apate kula, apate kuendelea shule na mimi nilipe hela huko kwenye kodi ili niendelee kujipiga piga tena.
Yaani shehe, unavyoona masofa yamejana hivi kila kona.
Sawa.
Mie bana nina mtu wangu alinifanya mpaka nikawa hivi.
Ehe.
Mtu mwenyewe anaitwa Mbuni.
Sawa.
Yaani huyo mtu tukimwendea bana waweza pata utajiri.
Yaani huyo anakopesha hela nyingi au?
Yaani jamaa ana mzigo wa maana, maokoto ya maana.
Sawa. Yaani kanuni zikoje ili na mimi niweze kupata hizo hela?
Yaani yule bwana tukienda kule, yaani waweza pata utajiri mkubwa sana.
Sawa.
Na hamna maswala ya kafala kafala hivi.
Yaani yeye ana uwezo fulani eti.
Yaani yeye ana uwezo fulani hivi. Yaani mimi mpaka kupata hivi haya mazaga mazaga haya.
Sawa.
Sasa hivi shehe wangu nikwambie kitu kimoja. Unaona hii mzigo kwa sisi watoto wadogo kwa sasa hivi Tuna njia zetu tunazozitumia mpaka kupata hii mizigo hii unayoiona wewe hapa.
Mizigo. Sawa. Na mimi ningependa pia nizijue hizo njia ili ziweze kunisaidia kwa masiku kimawaida.
Kama upo tayari naweza nikakupeleka uzijue hizo njia.
Mimi niko tayari, ndio maana nimekuja hapa.
Twenzetu.
Kwanza ilikuwa kama bahati kufikia, yaani kwamba kuniweka wazi njia mnazo shehe, mimi naona twende.
Kama unazitaka hizo njia, twenzetu.
Yaani nipo tayari shehe wangu.
Bwana wewe, okoa muda bana.
Usijali.
Huku tunakoenda zingatia maokoto.
Lakini ndume tunakoenda kule tunaweza kufanikisha kweli?
Tunafanikisha shehe, usijali bana. Yaani bwana kule mtonyo upo, hela ipo. Lakini zingatia na utakachoambiwa.
Sawa. Mimi bana nitazingatia sana, nitajitahidi kuzingatia kulingana na magumu ninayoyapitia.
Twenzetu. Yaani bwana hapa tafika.
Sawa.
Mie nakupa maelekezo uweze kukonea hapo. Mwamba naye wamkuta yuko pale.
Atakuwa kweli?
Atakuwepo.
Sawa.
Yaani jamaa muda wote yupo yeye. Muda wote yupo. Wewe konea pale.
Mimi nikajua labda tunafika wote pale.
Mie siendi kule bana. Wewe nenda tu utamkuta jamaa.
Yaani amani kweli.
Amani.
Bwana nitashukuru na nikitoka huko nitafika kwako.
Alhamdulillah.
He Mungu Baba, tuseme hunioni ninayoyapitia, mbona ni magumu sana.
Mungu Baba, ila maana hunioni ninayoyapitia, yale magumu Baba, nifanye nini matatizo, siku nanyanyasika,
Hivi nifanye nini Baba, niepuke haya matatizo? Mbona kila siku nanyanyasika, ingawa wewe upo hai. Aya, ya, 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 aya, ya, ya.
Unaitwa nani?
Na naitwa Daizo Jasper.
Nakuuliza, unaitwa nani? Dezo Jasper.
Na
Nini unahitaji kutoka kwangu?
mimi bana nahitaji utajiri. Nimepitia maisha magumu sana. Imekuwa changamoto hata kulea familia yangu.
Unahitaji mali, si ndio?
Ya, nahitaji maisha mazuri.
Maisha mazuri. Sikiliza nikwambie kitu. Maisha mazuri unaweza ukayapata ukiwa na roho ngumu, lakini pia unaweza ukafa maskini kama utakuwa na roho nyepesi.
Hapo lakini bado sijakuelewa hapo. Labda unaweza kuniweka wazi sana usiniweke kwenye mafumbo.
Namaanisha hapa maokoto yanapatikana bila tatizo, endapo tu utafanya kila ambacho nitakuambia ukifanye.
Sawa. Sawa.
Utakwenda kubadilisha maisha yako na mfumo wako kwa ujumla utakwenda kubadilika ikiwa tu utafanya vile nitakavyokuamuru mimi ufanye.
Sawa.
Uko tayari?
Kwa upande wangu nipo tayari, ndio maana nimeweza kufika hapa.
Sawa. Kama upo tayari, kuna masharti nitakwenda kukupa, na kabla ya kukupa mengi, nitakupa sharti moja tutakalo kwenda kuanzana nalo. Je, upo tayari kwa sharti hilo?
Nipo tayari, nipo tayari kwa roho sharti, nipo tayari.
Sasa basi, sharti la kwanza ninalokupa,
Sawa.
ninachotaka kaniletee nguo ya ndani ya mwanamke iliyokwenda kutumika, na maanisha chupi iliyokwenda kutumika, uilete. Hiyo ndio tutakayoanzana nayo kufanya madawa, na utakwenda kumiliki hela. Wewe mwenyewe utashangaa maisha yako atakavyokwenda kubadilika. Tumeelewana?
Nimekuelewa hapo. Naweza kuleta labda kuanzia muda lini sasa?
Hicho kitu kinahitajika leo jioni. Leo jioni. Lakini kwa kuwa imekuwa dharura na kuongezea siku.
Sawa.
Kesho jioni hakikisha unaileta ili tuweze kuanzana nayo, Tubadilishe mfumo wako wa maisha. Maokoto hapa ni ya kuchukua. Hatuna mbambamba.
Unaweza kwenda.
Ninayoyapitia magumu sana. Hivi nifanye nini baba? Nifanye nini haya matatizo? Mbona kila siku nanyanyasika, ingawa wewe upo hai. Aya, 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 aya,
Ndugu wangu upo?
Nipo.
Da. Bana nimefika kule, jamaa kweli nimemkuta. Ila kanipa masharti magumu.
Magumu kivipi?
Bana nimeambiwa nitafute nguo ya mwanamke ya ndani.
Blaza, mbona hilo shati ni jepesi sana? Mimi nilipewa masharti magumu sana. Masharti niliyopewa magumu sana.
Tutazidi kuwasiliana. Mimi huu muda nikautumia kutafuta ili niwahi.
Hamna shida shehe wangu, hamna shida.
Maana kesho tu natakiwa kitu nikipeleke.
Ya, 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 ya. Aya, ya, ya.
Daizo,
Naam.
kwa mara nyingine tena, natumaini umekwenda kufanya vile nilivyokuelekeza.
Nimekamilisha.
Naomba hicho kitu. Daizo,
Naam.
hichi kitu hakiwezi kufanya kazi. Hichi kitu hakiwezi kufanya kazi. Inatakiwa tupate bikini nyekundu. Nimeeleweka vizuri?
Hapo nimekuelewa kwao, nikatafuta nyingine tena.
Katafute nyingine nyekundu. Ulete yenye rangi nyekundu, sio hii hapa. Hii haiwezi kufanya kazi. Tumeelewana vizuri? Unaweza kuondoka.
Brother, anachokifanya sio. Hapa nimesha kuchora tu.
Nyawa mwanangu.
Bana hongera bana.
Yaani siamini mwanangu. Nakushukuru mwanangu. Hakika wewe bwana ni rafiki mwema sana kwangu.
Sikia nikwambie kitu Daizo. Maisha ni kitu moja simple sana. Kukubaliana na mfumo.
Na mimi nishakubali kukaa kwenye mfumo. Zile tabu za kodi nishazisahau kabisa.
Kilichobaki ni kuponda raha tu.
Kwa kweli bwana Shafi ni unyama tu. Mimi mwenyewe raha naziponda sana. Mwanangu Junior nataka nimpeleke akasomee shule za Mambele. Acha hizo shule za kuwa ananibabaisha kipindi bado navuta tai. Wewe mhudumu unafeli wapi? Lete mambo hapa sisi tujibusti. One fast road in ditch kisport. Mwanangu Juni, maisha kunyanyaswa na baba mwenye nyumba ndo tumeacha hivyo.
Baba, unataka kuniambia hii nyumba ni ya kwetu?
Ndiyo binti yangu, hii ni nyumba yetu na tutaishi hapa.
Baba, umewezaje kununua nyumba kubwa hivi wakati shuleni tunadaiwa ada?
Binti yangu, wala usiwaze kuhusu hilo. Nataka ukasomee mbali shule za gharama zenye hadhi zinazoendana na wewe. Hebu nifuatie chaja chumbani.
Boss, shikamo.
Marahaba, habari za kazi?
Nzuri tu boss.
Okay. Sasa kuna jamaa ananitia mzigo wa pesa milioni 25.
Ndio.
Utazihesabu zina utanitia nyumbani.
Sawa boss, nimekuelewa.
Na au utanitia hizo hela.
Haya.
Leo mimi mbona hujawaka, shida nini?
Umeme bosi wamekata, TANESCO kule wamekata.
Sawa.
Braza karibu.
Asante.
Yaani braza, TANESCO leo wamezingua, kwa hiyo hapo chagua chagua tu then nikuashie tu taa hapa.
Ndio. Haina shida, haina shida hapa naona.
Kuna jinsi nzuri hapa.
Naziona bro.
Natoka Dubai sasa hivi tu.
Okay, naona aisee wa muhimu umeleta jibejo yani nzuri kabisa ni za kijanja zaidi za kisasa.
Ndio
Si unajua
hivi. Sasa hivi.
shilingi ngapi basi?
Hii braza kama unavyoona unyama ni mwingi, ndio zimetoka sasa hivi.
Ndio.
Zinatembea 60.
60.
60.
Okay, mimi nakupa 50 sasa basi.
50 hiyo mebana. Fanya 55 upeleke mzigo.
55. Okay, fresh nifungie.
Haya.
Daizo, Daizo, utajiri wako unaelekea kufika mwisho. Ni lazima ugeuke upande mwingine, vinginevyo na kushusha mazima.
Shafi, kuna ndoto nimekuwa nikiota mara kwa mara na sielewi kiukweli.
Ndoto gani hiyo?
Nimekuwa nikimota mbuni ananiambia utajiri wangu umefikia mwisho.
Baba, hapo inatakiwa damu
Damu? Shafi, niweke wazi kwanza. Damu ya nini?
ya mtoto wako.
Nini?
Hujanisikia? Ya mtoto wako.
Mboni, tafadhali naomba mtoto huyo nirudishie, hahusiki na kitu chochote kabisa.
Mtoto hahusiki ndiyo, ila damu yake ndiyo inayohusika.
Mboni please, naomba nirudishie huyo mtoto.
Mtoto ameshakufa. Kiufupi nimemuua. Hata nikikupatia ni kazi bure, kwani hii ni maiti tayari. Unataka kukimbia kwenda wapi jamani? Hata huja subscribe, huja like, huja comment, unataka kutoka. Ndio nikuombe uweze kusubscribe, ucomment. Kuna kazi nyingine naitengeneza hivi karibuni nitaiweka. Vile vile unaweza ukacomment chochote ambacho umekiona kwenye hii SUBRA, ili tunavyotengeneza nyingine, basi kama uliona kuna utofauti, huo utofauti usije ukajirudia kwenye season zingine tunazoziendelea. Mimi nikushukuru sana kwa kusubscribe na Mungu akubariki. MBUNI S Kavura.